Kanisa Katoliki nchini Malawi limeituhumu serikali ya nchi hiyo kwamba ni dhaifu katika kupambana na vitendo vya ufisadi na rushwa ambavyo vinaitesa nchi hiyo. Hayo yamo katika barua nadra ya ukosoaji wa serikali iliyotolewa katika makanisa kote nchini humo. Serikali ya Malawi imesema imepokea barua hiyo na itachunguza maswala yaliyoelezwa. Barua hiyo iliyoandikwa na maaskofu inaangazia maeneo kadhaa ambayo utawala wa Rais Lazarus Chakwera unasemekana kushindwa kabisa kuboresha. Miongoni mwa maeneo hayo ni mapambano dhidi ya rushwa, ambapo kanisa linasema serikali imeshindwa kwa kiasi kikubwa. Sehemu moja ya barua hiyo inasema utawala uliopo madarakani unaongozwa na viongozi dhaifu wasio na maamuzi ambao wanashindwa kutumia mamlaka yao kuongoza nchi. Mwezi Januari mwaka huu 2022, Rais Lazarus Chakwera wa Malawi alichukua uamuzi wa aina yake baada ya kuwafuta kazi mawaziri wote wa baraza lake la mawaziri kutokana na madai ya ufisadi yanayotolewa dhidi ya baadhi ya mawaziri. Chakwera aliyekuwa kiongozi wa upinzani Juni mwaka 2020 aliapishwa kuwa rais mpya wa nchi hiyo ya kusini ya Afrika baada ya kushinda uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali ambao uliitishwa tena baada ya matokeo ya uchaguzi wa awali kubatilishwa. Chakwera mwenye umri wa miaka 67 naye pia amekuwa kiongozi wa dini nchini humo, na wengi waliamini kwamba hilo lingempa nafasi kubwa ya kukabiliana na rushwa katika nchi hiyo yenye jumla ya watu milioni 19. Hatimaye takriban watu 5,000 waliokuwa wakiandamana kupinga uingiliaji wa kijeshi nchini Ukraine bila kuruhusiwa walikamatwa siku ya Jumapili katika miji 69 nchini Urusi. Hii ni idadi kubwa isiyo na kifani katika siku moja, zaidi ya wakati wa wimbi la maandamano mapema mwaka 2021 nchini kote dhidi ya kufungwa kwa mpinzani Alexei Navalny. Alexei Navalny, mwanasiasa wa upinzani na mkosoaji mkubwa wa Kremlin, kutoka jela anakozuiliwa, alitoa wito kwa Warusi kukutana kila siku katika uwanja mkuu wa jiji lao kudai amani nchini Ukraine licha ya tishio la adhabu kubwa ya kifungo jela. Watu wapatao 2300 walikamatwa huko Moscow pekee siku ya Jumapili na 1253 huko St Petersburg. Wanaharakati kadhaa wamechapisha video zinazoonyesha watu wakikamatwa kikatili, kupigwa mateke na kupigwa risasi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.